Habari ndugu mtazamaji wa Elimu kwa Wote. Hii ni channel ambayo ipo mahususi kwa ajili ya kusaidiana kupeana elimu mbalimbali hasa katika lugha ya Kiswahili ili kuwasaidia wale Waswahili wote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Katika hili ninapenda kuwakaribisheni. Leo itakuwa ni siku ya kwenda kujifunza ni jinsi gani unaenda kurudisha tabs ambazo umezifunga kimakosa. Unafanya matumizi yako ya mtandao, like umefungua tab kadha wa kadha kama zinavyoonekana hapo. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema nianze kufunga Alama Studio. Just nikija kwenye menu, kuna option mbili. Ya kwanza ni kuja kwenye menu upande wa kulia juu, utakuja kwenye history unaangalia. Lakini kuna ile kesi ambayo unakuta umefunga zaidi ya moja, kama hivi nimefunga na hivi. Kwa hiyo ni vizuri utumie shortcut. Shortcut yenyewe ndio ya kuishika, inaitwa ni Control Shift T. Nikiminya mara ya kwanza itarudisha hiyo, nikiminya mara ya pili itarudisha hiyo, nikiminya mara ya tatu itarudisha hiyo. So as many as possible kulingana na tabu ambazo kwa umezifunga bila wewe kukusudia. Ni rahisi sana. Napenda kusema asante mpaka wakati mwingine ambako utapata kushirikishana tena elimu nyingine fupi. Asante sana. Ila napenda kabla hujamaliza kuondoka hii video, kama imekusaidia ni vyema acha comment zako chini ili nipate kwenda kujua na kuweza kupata ubunifu zaidi wa kwenda kushare na nyie vitu vizuri zaidi. Na unakaribishwa pia kujumuika nasi katika hii website yetu ya elimukwawote.com ambako utajisajili kwenye page ya login ili uweze kupata kucomment kwenye blog yetu. Kama inavyoonekana hapo ni blog nzuri iliyojikita kwenye masuala ya IT. Kwa ukipenda kama hivyo uta continue reading, itafunguka na utaweza kuacha reply zako. Asante mpaka wakati mwingine.